Asifiwe sana.
Amen.
Watu wamefanyiwa maneno mazito mazito.
God has done great things to people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo barua za maombi nazo zinasomwa, alafu tunarudi kwenda kuziombea.
So the prayer requests are also read. Then we go and pray for them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna maneno mazito sana
There are so many great things here.
Missionary Mzee Elisha aliyoyapewa na Mungu, maana huwezi kuyalinganisha na mahali pengine.
Missionary Elder Elisha, that was given by God. Because you cannot compare them with anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kuyalinganisha na mahali pengine.
You cannot make any comparison.
Yeye alikuwa mtulivu, maneno yake ya pole,
He had very good words, but
lakini maneno aliyopewa yeye yanalingana na ule usemi wake.
whatever words he was given, it goes in hand with what he utters.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo watu walikuwa wanafurahi kwa yale wanaotendewa, yale ambayo wanatendewa, wanafurahi.
So people who are happy in whatever God is doing for them, what they are being done for, they are so happy.
Utasikia ikifika siku ya Alhamisi, zile shukurani zinazosomwa
You'll find when it comes on a Thursday, the thanksgiving that are given are so great.
ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo siku ya Alhamisi ni siku ya maombi.
So on Thursday, it's a prayer day.
Yeye mtumishi wa Mungu alikumbushwa neno kubwa sana.
The servant of God, he is reminded a good word.
Kila tukija hapa
Every time we come here,
tumeacha mambo yote, tumekuja kuomba.
we've forsaken everything. We've come to pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atafanya kazi kubwa.
God has done great work.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani ya mtumishi wake atafanya kazi kubwa, atafanya kazi kubwa.
In the servant of God. He did great work and did great work.
Maana tunakuja hapa si kwa faida zetu, si kwa kupenda kwetu, tunakuja kwa sababu ya kuombea watu tofauti tofauti,
Because we come here, it's not for our own benefit. It's not by our own will. We come to pray for different kind of people, to pray for different problems, different troubles.
kuombea shida mbalimbali, matatizo mbalimbali. Haleluya.
Hallelujah.
Tukitoka hapa, Mungu amejibu yale maombi na sisi anatupa thawabu.
Once we leave here, God has answered the prayers and he gives us a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa huna kile, anakupa.
You didn't have that, he gives you.
Ulikuwa ukitaka kile, anakupa.
You wanted that, he also gives you.
Na hutajua sababu ni hii kazi unaofanya hapa.
And you do not know that it's the reason because of what you do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe unafanya kazi kubwa na wewe hujui.
You are doing a great work and you do not know that.
Unaona ni maombi ya kawaida tu, unaona ni maneno ya kawaida tu, na kumbe ni kazi kubwa unaifanya.
You see, it's ordinary prayers. You feel it's ordinarily. But it's great work that you're doing.
Mungu anaitambua.
And God knows that.
Haleluya. Mungu anaitambua.
God knows that.
Maana uliacha kazi zako, ukaacha yako yote, ukaja kwa ajili ya maombi, alafu usikilize neno la Mungu.
Because you forsook all your work and forsook everything, and you came because of the prayers. Then you listen to the word of God.